Nyatike, our South Nyatike, so that we develop.
Na katika hatua inayolenga kufanikisha utekelezaji wa mtaala wa CBC kikamilifu, kituo maalum cha kuendesha mafunzo ya utendaji kimezinduliwa katika eneo la Kamakis, ambapo wanafunzi wa gredi mbalimbali hukizuru ili kutekeleza shughuli muhimu za mafunzo ya CBC. Mkurugenzi mkuu wa kituo hicho Duncan Arimi anasema kufunguliwa kwa kituo hicho kilichochewa na idadi kubwa ya shule ambazo hazina rasilimali za kutosha kutekeleza CBC ipasavyo.
Kila siku wanafunzi kutoka shule mbalimbali huzuru kituo cha burudani cha Gravity Amusement kwa kusudi la kupata mafunzo halisi ya CBC. Umaarufu wa kituo hiki miongoni mwa shule na walimu unatokana na mpangilio uliojikita katika mtiririko wa kutekeleza kikamilifu masomo yote kwenye mtaala wa CBC.
We take them through the science and technology, the home science, and the agriculture. In the runnings, we have interacted well with all the designs. We have analyzed the designs, and what you see on the ground is actually what is in the books. So what the learners' experiences here is actually what they learn back in class.
Wanafunzi hao kutoka shule za msingi za BC Angels na Nani Junior School Karura kwa mfano wapo hapa kwa ajili ya somo la kilimo.
Sweet potato from the sweet potato vines. Then we have another one here. What is this?
Kwa usaidizi wa walimu na wataalamu wa CBC katika kituo hiki, wanatembezwa na kufundishwa kuhusu mimea na mifugo mbalimbali jinsi ilivyoratibiwa katika madaftari ya CBC.
We were learning some things in class that we cannot do practical in schools. Now we came to Gravity Park to see them practically.
We learned about gardening tools and we saw the domestic animals. We also learned how you can use tires for making something else, like you can use a tire for making an innovative garden.
We realize actually there's a gap in the implementation of CBC, especially the challenges of resources and manpower in implementation in schools, in terms of even space. A lot of schools are in small setups where they don't have enough space to carry out the projects that are required in CBC.
Kipande hiki cha ardhi kina mseto wa mimea kama vile mboga, mtama, viazi na mahindi. Aidha wapo mifugo kama vile kondoo, mbuzi, ng'ombe na nguruwe. Kadhalika wapo kuku, bata, njiwa na kanga miongoni mwa aina ya ndege wanaofugwa, na wote ni muhimu katika mafunzo ya CBC.
When we teach them in class, it's like a story to them. But today, they've even seen the geese, they've seen the cow, the rabbit, the goat, the sheep. So when you tell them in class that this is what we get from the sheep, at least they'll have that picture of what they've seen here.
We can actually help them to guide them to do a creative garden, because the agriculture is more of like the in CBC is supposed to be a process. They are supposed to experience the planting, the weeding, until all the way up to selling is also an aspect of CBC.
Mtaala wa CBC husisitiza zaidi uwezo na talanta za mwanafunzi na mbinu za kumwezesha mwanafunzi huyo kuwa mbunifu na mwenye kujitambua.
Here we have the male turkey and we have the female turkey.
Walimu wanasema kwa kuwaruhusu wanafunzi kukitembelea kituo hiki huwasaidia sana wanafunzi hao kuelewa kwa undani elimu ya CBC.
They are actually actualizing what the CBC is about. It is a perfect place, and I think they have really done a good investment. They are actually playing a very great role in implementing what our children are supposed to cover as far as CBC is concerned.
There are two types of innovative gardens.
Shadrack Miti, KTN News.